Somo letu ambalo kipindi hiki cha kwanza tutajadili juu ya kuitika na kutii wito. Hebu sema kuitika na kutii nini? Wito. Kwa kuna kuitwa, alafu unaitika, alafu unatii huo wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuitika na kutii wito. Tunafahamu lengo kuu la maisha ya Mkristo ni nini? Kuwa Wakristo, lengo kuu la sisi Wakristo ni nini? Lengo kuu la Mkristo yeyote ni nini? Ni kuishia hapa hapa? Ni kukaa hapa hapa? Lengo kuu ni nini? Kwa nini tumekuwa Wakristo? Kwa nini tumefanya kuwa wana wa Mungu? Kwa nini Injili imefika kwetu? Nini kilichomleta Yesu duniani? Lengo kuu ni nini? Lengo kuu ni kuurithi uzima wa milele. Haleluya. Tuachilie mbali wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mzee wa kanisa. Achilia mbali wewe ni parishweka, wewe ni mwinjilisti. Nafasi yoyote ulio nayo huko kanisani. Lakini lazima kama Mkristo ujue lengo kuu. Mimi, kwa nini mimi ni Mkristo? Lengo langu ni nini? Safari yangu ni kwenda wapi? Ninataka nifike wapi? Nia yangu ni nini? Kwa nini nimebatizwa? Kwa nini nimempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Ni nini? Aha, ni hili nikaurithi uzima wa milele. Hapo ndiko tunakolenga kwa yeyote, kwa mtoto, kwa mtu mzima, kwa mzee, kwa kijana, kwa mwanamke, kwa mwanaume, kwa Mchaga, kwa Mpare, kwa Mwafrika, kwa mzungu, yeyote anayemwamini Yesu Kristo, lengo kubwa, kwa nini tumeitwa? Ili tukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndiko ambako Petro anaonyesha vizuri kwenye waraka wake wa kwanza mlango wa kwanza ule mstari wa 4 kwamba tumeitwa kwa ajili hiyo, kuurithi urithi ule usioharibika. Lakini Luka 18:18 anaonyesha uzima wa milele. Nifanye nini? Yule mtu anayemfuata Yesu, nifanye nini nipate kuurithi nini jamani? Uzima wa milele. Ndio wito wetu kama Wakristo, kama Wakristo. Na lengo hili tunakaza mwendo, hatupumziki, si ndio? Paulo akasema kwenye Wafilipi 3:14, nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya wito mkuu katika Yesu Kristo. Nakaza mwendo. Paulo anasema nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Sitaki chochote kinicheleweshe kama Mkristo, kama muumini. Sitaki mambo ya dunia hii yanirudishe nyuma. Anasema nakaza mwendo. Mzee wa kanisa nakaza mwendo. Mchungaji nakaza mwendo. Mwinjilisti nakaza mwendo. Mama wa idara, mtoto, kijana, msharika, mume, mke, nakaza nini jamani? Mwendo. Na chochote kisinirudishe nyuma katika safari yangu ya kuufikia uzima wa milele. Nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Mambo ya dunia hii yasinirudishe. Tamaa, uchafu wa dunia, masumbufu ya dunia hii, vikwazo vilivyoko huku duniani, machukizo yaliyoko huku yasinirudishe nyuma. Paulo anawaambia Wafilipi, mimi nia yangu ni moja tu, nakaza nini jamani? Nakaza mwendo. Na ndio wito wetu, nakaza mwendo. Washarika wa Lukani, wa Nsongoro, wa Sufi, wa Kyuu, wa Nkwansira, viongozi, nakaza mwendo, nakaza mwendo. Mambo ya dunia hii nayaweka pembeni, vishawishi, tabia za kidunia, nakaza mwendo, kwa sababu kuna wito nilioitiwa kule, nikaurithi uzima wa milele. Nakaza mwendo. Nisaidie kumshika jirani yako, mwambie nakaza mwendo. Nakaza mwendo. Paulo alijua hivyo, Akasema katika kufikia wito mkuu nakaza mwendo. Sasa ili kufikia hili lengo kuu ambalo limesema ni kuurithi uzima wa milele, Yesu anatuma watu kabla hajaondoka duniani. Kwenye Injili ya Mathayo 28:19 na 20 anasema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa nini jamani? Kuwa wanafunzi. Nendeni. Anawachagua na wazee wa kanisa kule Lukani, anawaambia nendeni. Anawachagua na wazee wa kanisa kule Q, anawaambia nendeni. Anawachagua na wazee wa kanisa huko Nkwansira, anasema jamani nendeni, mna kazi iliyoko mbele yenu. Ninataka hawa watu wafikie lengo kuu la uzima wa milele. Bila ninyi kwenda, lengo haliwezi kufikiwa. Nendeni. Nendeni, wanawake na wanaume, nendeni. Akatoa huo wito mkuu, akasema nendeni. Anasema lengo ni nini? Kuukamilisha wito mkuu. Kila mmoja katika nafasi yake. Paulo kwenye Waefeso mlango wa 4 ule mstari wa 11 na wa 13 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, si ndio? Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa waalimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Halo. Kwa hiyo wewe mzee wa kanisa, wewe mteteri, wewe kiongozi wa kanisa, uko pale uliko ili uweze kuwakamilisha watakatifu. Watu wakamilike katika wito walioitiwa, watu wafike mbinguni. Mchungaji atatupitisha vizuri sana kwenye nafasi yetu kama viongozi. Kila mmoja wetu ameitwa na amewekwa katika nafasi husika, atumike vizuri ili watu wa mataifa wawe wanafunzi, watu wawe wafuasi wa Yesu Kristo. Na Paulo anatumia mfano mzuri sana wa viungo katika mwili. Viungo katika mwili, kila kimoja kiweze kukamilisha kusudi lake Mungu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 ule mstari wa 10, Mhubiri anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Aha, lolote upatalo kulifanya. Mangapi jamani? Mangapi jamani? Wazee wa kanisa mangapi? Wainjilisti mangapi? Sisi wachungaji mangapi? Lolote ambalo Mungu ametupa kulifanya, anasema mkono wako ulifanye kwa bidii bila kujihurumia. Fanya kwa bidii, toa jasho, tumika. Mwambie Mungu umeniinua, tumika kwa bidii. Lakini Wakolosai mlango wa 3 ule mstari wa 23 na 24, Paulo anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Halo. Kule mhubiri anasema lolote mkono wako unalofanya fanya kwa bidii. Lakini huko kwa Wakolosai 3:23-24 Paulo anasema fanya kwa moyo. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kwa bidii. Mwambie fanya kwa moyo. Ndio. Lolote. Lolote. Anaposema mhubiri, anaposema fanya kwa bidii, manake anataka kusema kuna ukomo. Si ndio eh? Fanya kwa bidii. Si kuna ule ndio tunasema haya usiku wafanyaje? Waja. Fanya kazi kwa bidii. Fanya bidii nyingi. Kuna ukomo. Ukomo waweza kuwa ugonjwa, ukomo waweza kuwa uzee, ukomo waweza kuwa kifo, ukomo waweza kuwa muda wako wa kutumika. Miaka yako 4, miaka yako 8, si ndio eh? Kuna ukomo. Kwa hiyo anasema fanya kwa bidii. Muda haujirudii. Haujirudii. Yohana alikokotwa kokotwa kule, akasema ukiwa mzee utakokotwa usikotaka kwenda. Utapelekwa usikotaka kwenda. Na utasema naam, twende tu. Maana tayari nguvu za kimwili hazipo tena kujipambania mwenyewe. Kuna ukomo.
Na si rahisi kufuta historia kile ulichokiandika. Waliojenga kanisa ile ambalo tunasali hapa walilijenga na historia imesimama. Kila tukiendelea kusali hapa kuna watu utakao wakumbuka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Anasema kuna ukomo. Lakini Paulo anaposema fanya kwa moyo, anasema yupo aliyekuweka. Haleluya. Si mchungaji amekuweka, si mwinjilisti amekuweka, si mkuu wa jimbo amekuweka, si askofu aliyekuweka. Fanya kwa moyo kwa sababu yuko aliyefanyaje? Yuko aliyefanyaje? Na huyo aliyekuweka ni nani? Ni Mungu. Yuko aliyekuweka. Na huyo aliyekuweka ndiye mwenye ujira wako. Ufanye kumpendeza mwanadamu, unafanya kumpendeza Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe akikaza kwenye Yohana mlango wa 9 mstari wa 4 anasema imetupasa sisi kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni nini? Mchana. Usiku waja, Yohana 9:4, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Usiku waja. Kazi zina muda, zina kipindi. Huo ndio mchana wetu. Huo ndio mchana wetu. Na tufanye kwa uaminifu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mhubiri anasema vizuri, Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za kabla hazijaja siku zilizo za namna gani jamani? Wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Oh, dikiale madeni. Akatona mungoja, akatona magende, ayo na mison tantanke kidimeki. Kabla hazijaja. Kabla hazijaja. Koniko na kindukia hafuna kole mufushu. Si ndio eh? Jonko yake hafuna ngararimu mpaka na mawe. Kojifisha kada. Zitakuja siku ambazo hazina furaha. Hazina furaha. Mara nyingi watu tunashirikisha wagonjwa, si ndio eh? Unapokutana na hao wazee, wanakuambia mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Nilikuwa nazunguka na wachungaji kushirikisha, sikutegemea kuna siku nitakuja kushirikishwa wapi? Hapa nyumbani. Tena mpaka atoke kule kitandani, tena mpaka ashuke mkono, tena mpaka akae kwenye kiti, mkae hapo mumsubiri. Lakini kipindi hicho alikuwa anafanyaje? Anakimbia kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Wito, wito, wito. Wito ni kama nomino, ni kitenzi. Nimeitwa na mchungaji. Nimepokea wito kutoka kwa mchungaji. Mtu anasema leo naenda ofisini nimeitwa. Si ndio eh? Naenda ofisini mchungaji ameniita. Kuna kitu anachotaka kuniambia. Kama ni mtoto anasema nafunga safari kutoka Dar es Salaam au kutoka Arusha, mzazi ameniita, sijui anataka kuniambia nini. Sijui anataka kuniambia nini. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja juzi, akaniambia babangu amenitafuta, akaniambia mwambie fulani nataka kuonana naye. Akipata nafasi nataka kuonana naye. Akafunga safari akaenda kwa baba yake. Yule baba akamwambia, jana niliona malaika kama safari yangu iko karibu sana. Kwa hiyo jiandae kunizika. Na amemtumia mtoto wake. Mwambie njoo nione. Njoo nione. Anyway, wakamtia moyo na kadhalika. Ameitika wito, ameitika wito, ameitika wito wa baba yake. Wito ni mtu anayekuita alafu unaitika, si ndio eh? Unaitika, unafuata kile ambacho huyu mtu anataka kusema na wewe, kusema na wewe. Anataka kusema na wewe. Anataka kusema na wewe. Sasa Biblia imeainisha aina tofauti tofauti za wito. Biblia inapozungumza juu ya wito. Na hapa tuone hatua kadhaa.
Jambo la kwanza, kuna wito wa wokovu. Hebu sema wito wa wokovu. Huo ni watu wanaitwa, unaitwa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuingia ndani yake, kukaa ndani yake, kuishi maisha ya Kikristo. Na hapa ndiko tulikosema kwa ajili ya kwenda kuurithi nini jamani? Uzima wa milele. Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Walioitwa, wito wa wokovu, tunaitwa na utume mkuu. Utume mkuu. Wiki mbili zilizopita wainjilisti wote tulienda kule Tarime kwa ajili ya kuwafanya watu, kwa ajili ya wokovu, kuwaita watu kutoka kwenye upagani na kuwaleta kwenye nuru ya Kristo, si ndio? Tumeitwa kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya wito mkuu wa wokovu, kumwamini Yesu Kristo kwa kusudi lake. Ni ufuasi na uwanafunzi ambao ndio kupokea wito, utume mkuu ule tuliosema kwenye Mathayo, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi kwa njia ya wokovu. Tunapata cheo cha kuwa wana wa Mungu, tunapata nafasi na kibali cha kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kiongozi yeyote lazima hatua ya kwanza apite hapa, asikie hiyo wito wa kuitwa kuwa Mkristo. Akishaitwa kwenye wokovu huu, akishakuwa mwana wa Mungu, ndiye anaenda hatua ya pili. Wito namba 2 ni utaua. Hebu sema utaua. Hebu sema tena utaua. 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 Utaua manake ni kuishi maisha ya utakaso, maisha matakatifu. Wathesalonike wa kwanza 4:3 anasema haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati pamoja na maovu yote. Anasema kutakaswa. Mkristo aliyeitwa, achilia mbali kiongozi. Mimi nazungumza Mkristo aliyeitwa ni yule aliyetakaswa. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Ni yule aliyefanyaje jamani? Aliyetakaswa, akajitenga na uchafu wa kila namna. Sasa sisi viongozi tumeitwa kwa wokovu, lakini tumeitwa kuwa wataua, kukaa mbali na dhambi. Masengenyo sisi hatupo, ulevi sisi hatupo, uasherati na uzinzi sisi hatupo, uchafu wa kila namna hatupo, tuki huko duniani hatupo. Maisha ya utaua. Watu wakiona ndoa ya fulani, wakiona maisha ya fulani, wakiona mwenendo wa fulani, waseme huyu ameitwa. Huyu ameitwa. Wathesalonike 5:23 na 24 anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi na nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili. Hebu sema muwe kamili. Hebu sema tena muwe kamili. Viongozi, Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, Bwana Yesu asifiwe. Muwe nini jamani? Mshike jirani yako mkono, mwambie uwe kamili. Mwambie achana na makando kando. Ndio. Ndio. Uwe kamili. Lakini sio tu kuwa kamili, anasema bila lawama. Wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Yaani amewaita, anajua atakavyoweza kuwabeba ili muwe kamili. Muwe kamili. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili ya wito. Baada ya kupokelewa kwenye kundi la Bwana kwa njia ya ubatizo na tukawa kwenye wokovu na tukategemea hiyo neema ya Mungu. Sasa utakaso, tunafanywa kwa wema wa Mungu, kwa kibali cha Mungu, kuwa wana wa Mungu. Tunaachana na mawaa ya dunia. Watu wakimwona yule mama fulani, yule baba fulani, waseme huyu ni Mkristo, huyu ni mtumishi, huyu ni mzee wa kanisa, huyu ni kiongozi wetu. Wasione makando kando katikati yako, maana yanakuwa kikwazo cha kuwafanya wasimwamini nani? Wasimwamini Mungu. Jambo la tatu ni wito wa huduma. Hebu sema wito wa huduma.
Sasa ndio huu mstari tuliousoma hapa leo. Si tumesoma Yohana 15:16, sio jamani? Wito wa huduma, kutumika kama mlivyoitwa sasa, kama wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali, idara, watumishi wa Mungu. Sema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Tumeitwa kuhudumiana. Tumeitwa kumtumikia Mungu. Tukazae matunda yatakayokaa hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni wito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima za mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Kwa hiyo tumechaguliwa kwa neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, Bwana Yesu asifiwe. Tumechaguliwa kwa nini? Kwenye mitaa yetu si kuna watu walionyooka kama msumari, wenye nguvu, wenye hekima, wenye ufahamu, hata wengine wanaomfahamu Mungu kuliko hata sisi. Tumechaguliwa kwa neema. Neema ya Mungu. Mungu akanyosha kidole chake kile chap, akasema fulani, fulani, kimbia hata ukimbie wapi, wako waliokimbia kina Yona. Fulani, kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 1:26. Lakini Waefeso 2:10, Waefeso 2:10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende. Huduma. Huduma. Mungu ametuita kwa huduma. Kwa huduma, kila aliyeokolewa na kutakaswa anaitwa sasa atumike. Akishatakaswa anaitwa. Tunakumbuka habari za Isaya. Kusoma Isaya mlango wa 6 mstari wa 6 hadi 13, kinywa chake aliambiwa hicho kinywa hakiwezi kwenda kutoa maneno yatakayowafaa watu. Mungu akakigusa kinywa chake akakitakasa kwa kaa la moto, alafu akamtuma, si ndio? Musa aliambiwa vua viatu, vua Musa, vua. Mahali hapo uliposimama ni mahali patakatifu. Tunajua ulishaua tena ukamchimbia mtu chini ya mchanga. Mimi nataka kwenda kukutumia ukawatumikia wana wa Israeli, ukawavute huko walipo, uwalete kwangu. Musa, huwezi kwenda na huo uchafu ulio nao. Vua kwanza viatu vyako ili sasa nikutakase, nikupe nguvu sasa za kwenda kufanyaje jamani? Kutumika. Vua. Vua. Hatuwezi kwenda na mambo yetu na uchafu wetu na hali yetu. Ni lazima tukubali kutakaswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la nne, tumetengwa. Wito wa kutengwa. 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 Ninafahamu vizuri sana sisi ni wakulima, si ndio? Ni sasa hivi zimekuja mbegu hizi na tukitaka kwenda shambani tunanunua alizeti, tunanunua kile, tunanunua kile. Lakini nakumbuka zamani wazee wetu, ukivuna mahindi porini, kuna mahindi unayatenga, si ndio? Unayatenga, unapukuchua huku kichwani na huku kwingine, alafu unayatundika darini, si ndio? Ajansuni, si ndio? Yanakaa pale mpaka msimu wa kufanyaje? Wa kuotesha. Tafsiri yake haya, ukitaka kwenda mashine yaliwe, ukitaka kwenda sokoni uuze, haya hayagusi, yametengwa kwa ajili ya mbegu. Na msimu wa kilimo wanapofika, unaona sasa anaelekea darini, anayaondoa, anapukuchua, tayari yanaenda kufanyaje jamani? Yanaenda kuoteshwa, ni mbegu, yametengwa. Sasa Biblia inasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, mwende mkazae nini? Matunda. Ni lazima tukitaka kuzaa matunda tujue tumetengwa. Tumetengwa kwa ajili ya huduma takatifu. Tumetengwa kumzalia Mungu matunda. Sisi yani ni sawa na kwamba huko mliko, si ndio?
Sasa Mungu anawaondoa huko mliko, anawaleta. Anakuondoa mama nani huko uliko, anakuleta. Chap, anakusimamisha hapa. Ndio maana wazee wa kanisa tukivaa lile vazi lina msalaba nyuma na mbele, nasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nini? Watu wanakutazama wewe, maana umetengwa. Umetengwa. Wakiwa kuna vikao kule baa, hawategemei wamkute mzee wa kanisa kule baa, maana amefanyaje? Ametengwa. Wakienda kwa waganga wa kienyeji, hatutegemei tumuone kiongozi wa kanisa kule, maana amefanyaje? Wakiwa kwenye vikao vya majungu, hatutegemei tumkute kiongozi kwenye hivyo vikao vya majungu, maana amefanyaje? Ametengwa. Huyu ametengwa, huyu ni mtu wa tofauti. Ni mtu wa tofauti. Jamani, si tuna yale mavazi yetu tunayovaa, sio? Yale mavazi ya uzee wa kanisa au ile mikanda ya uteteri, si ndio eh? Hivi ukikuta hili vazi limetandikwa kwenye meza pale baa, utajisikiaje? Eh? Ukakuta kuna, unajua kabisa hiki kitambaa, kwa mfano hiki kitambaa hapa parishweka kimeondolewa hapa, halafu kakitwa kimetandikwa mahali fulani pale baa, ukakuta kimetandikwa pale, halafu akakwambia karibu karibu, ukaingia baa ukanunua kinywaji chako ukakaa, lakini kitambaa kiko pale baa, utajisikiaje? Eh? Si itakuwa gumzo eh? Si tutajiuliza kimetoka wapi wapi? Kwa nini? Eh? Eh? Si mahali pake. Mahali pake ni wapi? Je, na wewe tukikukuta pale baa? Sio mahali pako. Kwa sababu umefanyaje? Umetengwa. Umetengwa. Kama kiongozi, kama mzee wa kanisa, umetengwa. Biblia inasema kwa Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 na 18, msifungwe nira na wasio amini kwa jinsi isiyo sawa sawa, maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ni Wakorintho wa pili 6:14 18. Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Kati ya nuru na Paulo anasema jamani, pana ushirika gani kati ya walioamini na wasio amini? Pana ushirika gani? Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena anauliza pana ushirika gani kati ya nuru na nini? Na giza. Mbona sasa wale wenye nuru tunawakuta huko kwenye nini? Kwenye giza. Pana ushirika gani? Paulo anauliza. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ni sehemu gani pamoja naye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao. Haleluya, haleluya. Tokeni kati, mkatengwe, mkatengwe nao, wala msiguse kitu kilicho kichafu. Nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana wa majeshi. Mzee wa kanisa, kiongozi, toka kati yao. Halo, shike basi mkono, mwambie toka kati yao. Tutoke kati yao. Tutoke huko, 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 tutoke huko, tutoke huko, sio petu. Tumetengwa, tumetengwa. Kwa kuwa tumechaguliwa kwa neema yafaa sana, tena ni sharti kukimbia kutoka kwenye njia na maswali ya upotevu. Baada ya Mungu kutuamini na kutupa huduma, lazima tuwe na mwenendo, tuwe na lugha, tuwe na mahusiano ya Mungu, na tuondoe kabisa huko nje yasiyofaa, ili huduma yetu ipate maana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeitwa kuwa wana, tumeitwa kuwa wana. Ule mlango wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza, tumeitwa kuwa wana. Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa hukumtambua wewe. Kwa hiyo haitazamiwi sana mtumishi anayejitoa kwetu kuelekea kama ulimwengu unavyotaka au kuishi kama ulimwengu unavyotaka, bali anapaswa aishi kama mwana wa Mungu. Hatua hii ni muhimu sana kwa mtumishi kujitambua kwamba yeye yuko nyumbani kwa baba yake, na kwa ajili hiyo ni lazima atende yale yanayopasa nyumbani kwa baba yake. Haleluya. Haleluya. Hata mtoto akiwa pale nyumbani tunategemea atende kama wazazi wanavyofanyaje jamani? Wanavyotaka. Tuna vijana wa kazi wanaotusaidia kule nyumbani kwetu, si ndio? Tunategemea watende kama tunavyofanyaje jamani? Tunavyotaka, sio kama wao wanavyotaka. Na Mungu ametuchagua kama wana wake, anataka tufanye kama wana wa Mungu. Kama wana wa Mungu. Lakini wito wa kutii. Hebu sema kutii. Sema tena kutii. Warumi 13:4 na 5 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini afanyapo mabaya aogopa, maana huchukia upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu alipizaye kisasi mtenda mabaya. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kutii kwa sababu ya dhamiri. Leo nilikuwa namwambia mtu fulani, nikamwambia unajua, unaweza ukadanganya kabisa, lakini dhamiri huwezi kuidanganya, si ndio? Kwa mfano nikila makande halafu nikija hapa hata kama na toothpick nikakwambia leo nimekula kuku wa kienyeji, si utaamini mke wangu amenipikia kuku wa kienyeji, lakini tumbo litaniambia mchungaji Mushi, acha uongo, kilichoko huku ni nini? Ni makande. Dhamiri. Dhamiri. Lazima kiongozi aliyeitwa amtumikie Mungu, dhamiri yake katika kutii, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Aseme mbona sijafanya wajibu wangu sawa sawa? Mbona sijafanya wajibu wangu sawa sawa? Warumi anasema kila mamlaka inatoka kwa Mungu na ile iliyopo imeamriwa na nani? Na Mungu. Kwa lazima tutii. Kumtii mchungaji wako pale usharikani. Kuna viongozi wanashindana na wachungaji, anashindana na mwinjilisti. Ni kiongozi wa jumuiya anashindana na mzee wake wa kanisa na kadhalika na kadhalika. Utii. Utii. Utii, unyenyekevu, unyenyekevu. Dhamiri zetu zikitushuhudia. Lakini tumeitwa kuwa katika wito wetu kuna mateso. Hebu sema mateso. Wito wa mateso. Hatutakutana na kwa sadala tu. Hatutakutana na kwa sadala tu. Mtaambia hao wazee wanaokula sadaka. Mtaambia mnakaa huko kanisani mnakula tu na mchungaji. Tena tangu tumekuchagua kuwa mzee kanisa umenenepa. Yatakuja maneno katika wito na wajibu ambao Mungu amekuwekea katika kuwaelekeza na kuwasaidia watu. We ni kiherehere sana, wewe ndio unapeleka mambo kwa mchungaji na kadhalika na kadhalika. Saa nyingine hata kupigwa mawe. Hatujaumbiwa mambo mazuri tu, tumeumbiwa na mambo mabaya katika wito wetu. Haleluya. Sasa kuna watu wakikutana na mambo mabaya, sema sitaki hata uzee, sitaki hata uteteri, hii dari ananitesa hata sitaki tena, mimi nitaacha, mimi nitaacha. Tangu unaanza nitaacha, nitaacha, nitaacha. Mpaka miaka 4 inaisha ukisema kwani ni mwanadamu amekuita? Tumeumbiwa mateso. Tumeitwa kukutana na mateso. Kukutana na mateso. Kukutana na mateso. Kusoma Matendo 14:22 Anasema Matendo 14:22, wakiisha kufanya imara roho ya wanafunzi na kuwaonya wakati katika ile imani, kuwaonya wakati wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa ziki nyingi. Kwa namna gani jamani? Kwa ziki nyingi. Imetupasa, kiongozi, sio mambo ya raha. Imetupasa kuingia huko kwa ziki nyingi. Wafilipi 2:29 anasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu. Sikiliza, si kumwamini tu, lakini ila na kuteswa kwa ajili yake. Si kumwamini tu. Paulo anawaambia Wafilipi, msione nimefungwa. Wakati wanapoandika waraka huu alikuwa kifungoni. Paulo anawaambia jamani, hamjaitwa kwa ajili ya furaha tu, lakini mmeitwa pia kwa ajili ya mateso. Mtakutana na mateso, mtasemwa vibaya, mtanyooshewa vidole, mtatengwa, mtatukanwa, hata wakati mwingine kupigwa kwa ajili ya Kristo. Si kumwamini tu, lakini pia kwa ajili ya mateso. Ukiitwa kama kiongozi, ujue kwenye utumishi kuna mateso. Kuna mateso. Tena wako walioteswa sawasawa, walioshikiwa panga, walioshikiwa kisu, waliochinjwa. Sisi hata hatujakutana na hata haijafika tone la mateso. Kusemwa tu. Kusemwa tu. Petro wa kwanza 2:21 anasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Safari ya huduma ni safari yenye milima na mabonde. Ni safari yenye kiangazi na masika. Ni safari yenye usiku na mchana. Inahitaji tujipe moyo. Ukipita kwenye kipindi cha kiangazi, jua kali linakuchoma, umwambie Yesu, nisaidie nifike mwisho salama. Ukipita kwenye kipindi cha mvua chenye matope, utelezi mnene, mwambie Yesu, nisaidie nifike ng'ambo ya pili salama. Ukipita kwenye kipindi chenye mlima mkali unapanda, mwambie Yesu, nisaidie kwenye huu mlima, nisaidie kwenye hili bonde. Ukipita kipindi cha usiku chenye giza nene, mwambie Yesu, hata katika hili giza nivushe. Nivushe. Mtume Paulo anasisitiza ni vita. Hivyo makwazo, dharau, mauzi havizuiliki kabisa. Ni muhimu kuwa tayari kukabiliana nayo na kutunza ushuhuda wako kama kiongozi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napotaka kufika mwisho, nionyeshe wito unavyokuja. Wito. Wito. Wewe umeitwa kama kiongozi. Wito unakujaje kwako? Wito unakujaje kwangu? Wito unakujaje kwetu? Mungu aliita watu kama kundi, si ndio? Aliita makundi ya watu. Aliita makundi ya watu. Soma Kumbukumbu la Torati 28, ule mstari wa 9 mpaka wa 10, lakini Isaya 45 ule mstari wa 4 mpaka wa 6. Aliita jamii pana ya watu, jamii ya Walawi. Aliita. Lakini hata Agano la Jipya unaona kuna makundi yaliyoitwa, akawachagua, akawatuma wawili wawili na kadhalika. Kuna walioitwa, kuna walioitwa. Wito kama kundi waliitwa pamoja, nendeni mkaifanye hii kazi ya Mungu. Lakini wito wa mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Tunafahamu Ibrahimu, tunafahamu Musa. Tena sasa alikuwa anachunga jamani, alikuwa huko porini kabisa anachunga. Tunafahamu Gideoni, tena alikuwa chini ya mwaloni anasaga, anasaga. Mungu anamtokea saa 6 ya mchana, anasema naye. Hii mistari nimeiweka hapa. Kule kwa Musa ni Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Gideoni utakutana naye Waamuzi mlango wa 6 ule mstari wa 11 hata ule wa 18. Lakini tunafahamu Samueli akiwa amelala. Samueli akiwa analala, Samueli, Samueli, tena anaenda kwa kuhani Eli, si ndio? Anashindwa kuelewa hii sauti inatoka wapi? Hii sauti inatoka wapi? Mungu anaweza akaita mtu mmoja mmoja. Wako manabii walioita na Isaya, Yeremia, na kadhalika. Lakini kuna kutengwa tangu tumboni. Kuna kutengwa tangu tumboni.
Tunafahamu habari za Samsoni, si ndio? Tunafahamu habari za Yohana Mbatizaji. Yesu mwenyewe alitabiriwa tangu Agano la Kale. Yeremia nabii, soma Yeremia 1:5, sema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa mataifa, wito wa mtu mmoja mmoja. Lakini kuna kuteuliwa, kuna kuteuliwa au kuchaguliwa ambacho kimefanyika kwetu, si ndio? Kuna kuteuliwa au kuchaguliwa. Washarika wanasema hawa kweli watatufaa. Tunafahamu wale mitume 12, Tunafahamu wale wa diakonia 7, Matendo ya Mitume mlango wa 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, Stefano, Filipo, Prokoro, Nikanori, Timoni, Parmena na Nikolao, mwongofu wa Antiokia. Hawa wote waliitwa kwenye Matendo 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, waliitwa, waliteuliwa kutunza huo wito. Lakini kuna kurithi. Hebu sema kurithi. Utakuta nyumba fulani tu. Nyumba fulani inatoa wazee wa kanisa, inatoa wateteri. Hatasema baba yake, babu yake, bibi yake. Sema alikuwa. Sema. Sasa anasema tu. Sema hiyo nyumba hiyo, hiyo nyumba hiyo. Ndivyo alivyokuwa babu yake. Ndivyo alivyokuwa baba yake. Wito, wito. Na hawa kwa kweli tunafahamu kwenye kurithi jamii pana ya kikuhani, na hata Mfalme Sulemani na wengine walitoka hapo. Tunafahamu Eli, tunafahamu Samueli. Na hapa kuna angalizo tu, lazima wito huo hasa kwa kurithi kuutunza na kuangalia ili kuendelea na hiyo cheni ya familia, kuendelea kutoa viongozi na nyumba hiyo kuendelea kutunza watoto walelewe na kadhalika. Tunafahamu habari za Eli. Eli alishindwa kuwadhibiti watoto, si ndio? Mungu akakata ule mnyororo wa kurithi kwenye familia yake. Tena wakafa wote siku moja na baba yao. Akaanguka kwenye kiti, shingo ikavunjika, akafa kwa vitendo watoto walivyofanya. Wanaenda kwa madhabahuni, wakati wa nyama za kutoa sadaka ya kafara, wanafanya leta, wanawanyang'anya makuhani, wanafanya vitu vya ajabu tu vya uasi. Mungu akachukizwa kabisa, akakatisha hiyo familia isiendelee kusimama tena kwenye wito. Ndugu zangu wapendwa, lakini kuna vipawa, kuna watu wenye vipawa na karama zilizowekwa ndani yao. Hawa wote na watu wenye wito. Kuna walimu, kuna washauri, kuna waimbaji, kuna wanenaji, kuna mtu ambaye ana kipawa fulani. Ana kipawa fulani. Mungu ameweka hicho kipawa ndani yake. Akiingia jikoni akitengeneza ndizi, kabla hazijaja mezani unasikia hiyo harufu, si ndio? Nasikia hiyo harufu. Ana kipawa cha kupokea wageni. Sasa msimsojodoe, mbona wewe jikoni kila siku, jikoni kila siku. Ni kipawa chake. Mungu amemweka. Kuna mtu amempa kipawa, akifika kanisani ni madhabahuni, kufuta madhabahu, kufuta mabuibui. Yaani yeye ni furaha yake, akitumika huku, asipofika huko kanisani haoni nini? Haoni amani. Ni kipawa chake. Ni kipawa chake. Mungu hata kwenye baraza moja Mungu anaweza akainua watu wa vipawa mbalimbali. Mwingine tu anasema jamani, ule ufa pale mimi nitauziba. Kazi yake ni kujenga, ni kujenga, ni kujenga. Msimwambie mbona hujui kuomba. Hajui kuomba lakini anajua kujenga. Mungu anainua vipawa mbalimbali na karama mbalimbali. Maana kila kitu kikiwa mkono tutakosa mguu wa kutembea. Kila kitu kikiwa macho tutakosa sikio la kufanyaje? La kusikia. La kusikia. Kwa Mungu anatoa vipawa na karama mbalimbali ndani ya kanisa la Mungu. Ndani ya kanisa la Mungu. Sasa angalizo, si wote walioletewa wito ama na Mungu au waliopokea wito ama kutoka wote wakaukubali, wengine walikataa, lakini Mungu akawaimarisha, akawaimarisha, akawatia nguvu. Na hata wengine walikimbia kabisa wakaenda kukamatiwa kwenye tumbo la samaki. Si tunawafahamu eh? Tunawafahamu na kadhalika na kadhalika. Wengine walitia shaka, wengine waliona haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Vipawa na karama vikikaa ndani yetu lazima vilelewe na kutunzwa. Siri Ya kutunza wito wetu, kwanza ni kujua nimeitwa. Haleluya. Wazee wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza ni kujua nimefanyaje? Nimeitwa. Nimeitwa. Hatua ya kwanza kabisa, kujua nimeitwa. Siri ya kwanza ni kujua nimeitwa, na aliyeniita ndiye mwenye uwezo wa kunisaidia. Kwa kila siku unashuka magotini pake, unamwambia Mungu, nisaidie, nisaidie, nisaidie nibebe huu msalaba mpaka Kalvari. Nisaidie, nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie. Bila manunguniko na lawama, nisaidie. Mbona naona kuchoka? Unaona Mungu anakusimamisha. Mbona naona kukata tamaa? Unaona Mungu anakuinua. Anakuinua. Nimeitwa. Nimeitwa, kujua nimeitwa. Lakini jambo la pili, unyenyekevu. Shike jirani yako mkono, mwambie uwe mnyenyekevu. Mwambie uwe mnyenyekevu. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio. Mkono wa Mungu ndio wenye nini jamani? Ili awakweze kwa wakati, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Unyenyekevu. Unyenyekevu si ujinga, si kushindwa, si kuonekana ufai. Unyenyekevu ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Unyenyekevu ni kujitambua, ni kujitambua kuna aliyekuweka, na kwa ajili hiyo unakaa chini yake ili umzalie Mungu matunda yanayokaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu wito ambao Mungu ameuweka ndani yetu una mambo mawili makubwa ndani yako. Jambo la kwanza, unayo mamlaka. Hebu sema mamlaka. Mungu amekupa kusimama kama mzee wa kanisa, kama kiongozi yeyote ndani ya kanisa, ameweka mamlaka ndani yako. Weka mamlaka ya kimungu ndani yako, itumie. Lakini jambo la pili, ameweka wajibu. Ameweka wajibu. Wajibu wa kusimama kwake kwa uaminifu. Una wajibu kwa huyo aliyekuchagua. Na kwamba mwisho wa siku, mwisho wa siku. Kwa kama utajua kwamba mimi ninayo mamlaka, utakuwa hodari, utakuwa na ushujaa na ujasiri wa kutenda. Lakini kama utajua ni wajibu umewekwa ndani yako, utajua aha, kuna siku nitatoa hesabu kwa huyu aliyefanyaje jamani? Aliyeniweka. Sasa wapendwa watu wa Mungu, tumeitwa. Hebu Mungu atusaidie tuitike wito. Tutumike kule Lukani, tutumike kule Msongoro, tutumike kule Sufi, tutumike kule Kyuu, tutumike hapa Mkwansira, tutumike kwa uaminifu. Kila mmoja, mchungaji atatupitisha kwenye nafasi zetu. Tutumike sasa, tukijua huyo aliyetuita mwisho wa siku atatamani sana tutoe hesabu ya kazi aliyoweka ndani yetu. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, umetuita. Umemwita baba yule, mama yule, kijana yule na kila mmoja. Umeniita mimi mchungaji na mchungaji mwenzangu aliyoko hapa. Umemwita mwinjilisti, kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu, tusaidie, tukuzalie matunda, matunda yatakayokaa hata uzima wa milele. Simama upande wetu na neema yako ikiwa juu yetu. Usituache wala usitupungukie. Tukuone wewe uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.